Usiangalie umbo la nje tu, lakini oa unayempenda, umpende kabisa, umpende. Kila unavyofanya unampenda yeye tu, lakini si kwamba yeye ndiye anakupenda. Mabinti wangu, olewa na mwanaume anayekupenda, si wewe unayempenda, kwa sababu mwanaume ana kitu cha kufanya ili mwanamke asiyempenda ampende. Hamjaelewa? Yaani wanaume wana kitu cha kufanya ili mwanamke asiyempenda ampende, lakini mwanamke hana kitu cha kufanya kwa mwanaume asiyempenda, hakipo. Ile tunayosema fanya hivi fanya hivi ni kupalilia penzi ambalo lipo. Kwa hiyo ukimvuta na manati kwa kamba ili akuoe, atakaposhtuka hakupendi, ni hakupendi. Kwani si mnamkumbuka Yakobo? Yakobo alimpenda Raheli, siku ya harusi akaletewa Lea, sivyo? Hata pamoja na kumwoa Lea bado hakumpenda, akakubali kutumika tena miaka mingine kwa ajili ya yule anayempenda. Hata wakati Lea anapata watoto, Raheli apati watoto, lakini bado nini kilitokea? Bado anampenda yule yule, pamoja na kuwa amemzalia watoto wa kiume wengi, bado anampenda yule yule ambaye hana mtoto. Ukimwangalia Eli je? Ukimwangalia Elkana, nini kilitokea? Alimpenda Hana pamoja na kuwa hana watoto. Penina alikuwa na watoto, lakini bado mapenzi yake yote yalikuwa kwa nani? Mwanaume akipenda amependa. Na mimi mama yenu nilijua hiyo siri. Yule jamaa alikuwa ananipenda sana, na kwa miaka hiyo yote tumeishi ananipenda vile vile, kila siku anazidi kunipenda. Olewa, kubali mwanaume hata kama hana kitu. Niwaambie vitu mnatafuta pamoja. Cha kwanza, olewa na mwanaume mcha Mungu, kwa kuwa Mungu ameahidi kuwabariki wacha Mungu. Usiangalie mali ambazo anazo, hapana, mtazipata wote pamoja. Lakini angalia mwanaume mwenye bidii ya kazi bwana, mwanaume mvivu hapana. Mithali 19:15, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi ya mtu mvivu itaona njaa. Lakini Mithali 26:13, mtu mvivu husema simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Mtu mvivu ana visingizio vingi, ana sababu nyingi. Hata ukimshauri sasa, ungefanya basi biashara, sasa mimi nitafanya biashara gani? Mtaa mzima huu watu wote wanafanya biashara. Ukimwambia basi enda tafuta bustani ulime, sasa mimi nitalima, maji yenyewe shida. Ana sababu nyingi mvivu. Mwanaume mzuri anayejenga nyumba yake ni yule mchapakazi. Unarudi kazini saa 10 na unakaa nyumbani mwanaume mzima na suruali, unaangalia TV, BBC, unabadilisha BBC, CNN, alafu nini tena? Al Jazeera, nini tena? Yaani anabadilisha tu. Mwanaume amerudi tangu saa 10. Umerudi saa 10, unaweza kufanya kazi nyingine, tafuta kazi nyingine, kwa sababu heshima ya mwanaume ni, wanasema heshima ya mwanaume ni kazi, ni kuwa na kitu, kuwa na mkate wa kuweka mezani. Hakuna mama anadharau mwanaume wa namna hiyo, hayupo. Kwa hiyo wewe binti yangu, angalia usiolewe na mwanaume mvivu. Lakini angalia siwe na hasira za haraka. Hasira za haraka zitafanya mvunje nyumba au msiwe na amani.